Mwinjilisti, jua ya kwamba umetangaza vita na mwovu shetani. Unaposema mimi nakuwa chairman ama chairlady, jua ya kwamba umetangaza vita hata na watu wala wataki maendeleo na wale wanataka maendeleo. Vita umetangaza hata na kuzimu. Sema haleluya. Hii vita unapojitokeza kupigana hii vita, haufai ukaende kama Waisraeli. Waisraeli walijitokeza kwa vita, lakini wakashindwa kupigana vita, wakashindwa, wakakosa uamuzi wa vita. Ambia mtu lazima ukuwe na uamuzi wa vita. Kama una uamuzi, hatuja kuja Kitengela tu kuamua. Unajua kuna watu wengine sijui wanatuonaje, wanafikiria tulikuja Kitengela tukakuja tu. Hapana, tulikuja na tulikuwa tumeamua. Liwalo na liwe, tuliamua hatutaachia shetani nafasi. Akiingia ndani ya washirika tutapambana naye, akiingia ndani ya majirani tutapambana naye, akiingia kwa wachawi tutapambana naye, akiingia kwa haki shetani tutapambana naye, akiingia ndani ya familia tutapambana naye, sababu tuliamua. Ndani ya vita kama huna uamuzi utashindwa. Ni vita hii tumechokozwa. Waisraeli wakaenda kwenye front, wakaenda mbele ili wapigane, lakini Mfilisti alipokuwa anatokea walikuwa wanaogopa, wao na mfalme wao walikuwa wanaogopa, wanapata hofu, wanatoroka wao na mafamilia zao. Shetani anawatisha, giant anawatisha, lakini siku ya leo giant aweza katutisha. Unajua wewe umetishika, ndio maana kuna hata ndani ya familia yenu unashindwa kuamuka kwa sababu umetishika. Kwenye environment yenu umeshindwa kuamuka, umejitokeza, unataka kufanya kazi fulani, lakini uoga inakukamata. Umejitokeza, unataka kutembea na Mungu, lakini uoga inakukamata. Umesema ndani ya familia yetu, mimi nitaokoka, hata kama wote wanaenda Catholic, hata kama wanaenda Muslim, hata kama wanaenda kwa waganga, lakini mimi sitaenda kwa waganga, mimi nitasimama na Yesu. Unapo provoke the enemy, jua ya kwamba the enemy atakuataka. Lazima uwe na uamuzi ya kupambana na the enemy. Unahitaji uamuzi. Jeshi ya Israeli ilikosa uamuzi.